Maiki chini. Haya, nyie kameramani, shutini kwanza ili shati. Mnaweza mkaliona tena Oktoba hili.
Semaji cha kitenge. Kitenge hicho.
Eh.
Kitenge.
Wewe sikuelewa hii kodi za ishike kidogo. Ni kitenge hicho.
Ni cotton.
Ah, masiara hii. Wala mshalipata hili? Haya, tuendelee.
Shusheni maiki hizo kidogo jamani. Mimi nitakaa hapo katikati jamani, mkiendelea kumsukuma.
Basi tuanzeni Waislamu.
Semaji, hongereni kwa kuchukua alama tatu mbele ya Coastal Union, goli moja ambalo lilikuwa kwa shida, lakini mechi inaonekana kuwa ngumu. Tuambie imekuwaje ngumu leo hii dhidi ya Coastal Union, na ni timu nzuri pia, wametoa ushindani.
Yes, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata. Tupo nyakati za kumalizia msimu, kwa hiyo kitu muhimu hapa ni pointi tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tupongeze sana wachezaji wetu, wamepambana kwa kutosha. Tupongeze technical staff na mwisho tupongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wamekuja kwa wingi leo hapa KMC Complex. Wamekuja wakiwa wamependeza na mashati yao na wameishangilia timu yao, tumepata matokeo mazuri.
Ndio.
Kuhusu Coastal Union, mimi kama mtu ambaye nafahamu mpira naelewa nini ambacho Coast watakuwa wanazungumza saa hizi baada ya concede goli moja. Kwao issue inaweza kuwa sio kupoteza pointi tatu. Kwao issue inaweza kuwa idadi ya magoli ambayo wangefungwa baada ya kupoteza hizo pointi tatu. Ukicheza na Yanga hapa KMC Complex, chances za Yanga kushinda ni 70% kwenda juu.
Michael basi shusha kidogo.
Kwa hiyo ukija hapa kwa timu kama Coast ambayo pia inapambana kuangalia namna gani itakuwa na pointi nzuri za kusalia ligi kuu msimu ujao, lazima pia factor ya magoli kwa maana ya goal difference waizingatie. Kwa hiyo nilikuwa najua wanakuja hapa kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli, na kama wangejaliwa wangepata sare, lakini tumejaliwa kushinda, tumepata goli moja. Kwa wao linaweza kuwa na faida, linaweza likaboost confidence yao kwenda kwenye mechi inayofuatia, lakini pia kwa Yanga kushindiwa goli moja una faida kubwa kwetu sisi, kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo mwingine mkubwa tarehe 10 dhidi ya Azam Football Club. Pengine tungeshinda goli 6 goli 7 leo, concentration ya player ingekuwa ina shake kidogo kwenda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kushinda goli moja pia unapeleka ujumbe kwa wachezaji wetu kwamba hapa mwisho ligi ni ngumu, wanatakiwa wajikaze, wapambane tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi zilizobakia inshallah.
Kuwakosa baadhi ya nyota Stephane Aziz Ki, Ibrahim Bacca ambao mara kadhaa wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ilikuwa inaleta pressure kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal.
Hapana, haijatupa pressure yoyote kumkosa Azizi, Baka na wengine, wala haijaathiri chochote kwenye mipango yetu. Tulishawahi kuwa na hawa wachezaji kwenye pitch tukashinda goli moja vile vile mechi zilizopita huko nyuma. Tulishawahi kuwa nao tukafungwa vile vile wakiwa kwenye pitch. Kwa hiyo haijakuwa na madhara. Lazima mechi kama hizi zikiisha, basi tutenge pia nafasi ya kuwapongeza wapinzani namna ambavyo wamecheza vizuri, wamejilinda, tuwe create nafasi, golikipa wao amekuwa na mechi nzuri, kaweza kupunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo sisi tunajivunia pointi tatu na ndio msingi uliotuleta hapa KMC Complex siku ya leo.
Tuliona Khalid Aucho akishindwa kuendelea na mchezo na kutolewa nje, the same to Kibabage. Pengine hali zao zikoje, hususan kwa Aucho alionekana kama kuhuzunishwa na kile ambacho kilimpata kipindi cha kwanza.
Yes, tumezungumza na daktari wa timu na ameniambia ni mapema sana sasa hivi kutoa ripoti ya majeraha ya wachezaji hao wawili. Ameniambia tumpe muda, pengine kesho watakuwa na check up, alafu atugee majibu kama ni injury kubwa au ni injury ya kawaida ambayo anaweza kuwepo kwenye mchezo unaofuatia. Hiyo ni kwa Aucho, lakini pia na yes, sisi hatutegemei mchezaji mmoja.
Mna mchezo mgumu semaji, mna mchezo wa dabi dhidi ya Azam.
Unaweza ukamkosa Aucho akacheza Duke Abuya, akacheza Shua Boy, akacheza Mudathir kwenye namba 6, akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kumwombea heri kwanza asiwe ameumia sana, lakini kama ameumia sana basi Yanga sio kwamba itakuwa ndio imekufa. Yanga itaendelea kutokea hapo na tutapambana kupata matokeo mazuri kwenye mechi inayofuatia.
Mnarejea Chamazi tarehe 10 dhidi ya Azam FC.
Nyie hamna maswali wengine?
Tuambie pengine mipango mikakati dhidi ya Azam.
Yes, huo ni mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine mgumu kwetu sisi. Tunajua Azam FC watakuja na nguvu zote baada ya kupoteza mchezo uliopita. Wao pia wapo kwenye vita ya nafasi ya tatu na ya nne, na pengine wana matumaini ya kwenda nafasi ya pili. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama Yanga tumeshajiandaa na mambo haya muda mrefu. Tunajua mechi ya Azam itakuwaje na tunajua pia tulipoteza mechi ya kwanza dhidi yao. Kwa lazima mechi hii tujipange kikubwa, na nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Tanzania nzima kwenye matawi tuanze maandalizi kama ambavyo tungeweza kujiandaa na mechi kubwa yoyote ya Yanga, aidha ni ya kimataifa au ya nyumbani, basi maandalizi hayo hayo tuyafanye pia kwa Azam FC, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuamua hatma ya furaha yetu msimu huu.
Ali, ilichukua muda gani kuandaa idea ya mashati hii?
Imenichukua muda gani kuandaa idea Mashati Day?
Maana umetoka Tabora umerudi umeanza
Mara kwenye birthday ghafla shati.
Ah, hamna. Mimi bwana, ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ni hizo akili za kufikiria haraka haraka. Huu mchezo ulivyoonekana, unaonekana kwa makaratasi kama ni mchezo ambao Yanga anaweza kwenda kushinda tu kirahisi. Sasa inahitaji sauti nyingine kuwaaminisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Ukiangalia namba za mechi zetu leo tumepata mashabiki wengi zaidi compare na mechi mbili zilizopita hapa nyuma. Maana yake tubuni kitu kingine ambacho kitawahamasisha mashabiki sasa wasifikirie tu ushindani wa mechi, wafikirie mtoko. Yaani waje kama leo wamepiga paso, wamependeza, wamekuja kuenjoy, alafu sisi tupate watu wengi na lengo la wao kuja kwa wingi hapa kwa maana ya mapato, lakini pia kuishangilia timu iweze kutimia. Kwa alikuwa wazo la kufikiria sana. Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikiriwa muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Mashati Day limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini.
Ilikuwa lengo lenu vile usemaje?
Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Juma ngapi?
Tano.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Kumbe unafuatilia eh?
Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi.
Kwamba
Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
mambo yapo yanamwagika.
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea hawa wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho.
La kufanya kitu kingine.
Watume mwaliko niwasaidie.
Unautaka mwaliko semaji?
Niwasaidie tu kuwahamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku. Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana.
Na watu wao.
Nikamwambia kweli sasa ni siri za watu, huwezi kutoa mawasiliano na watu public, eh?
Ah, semaji, tuonyeshe basi. Wasipokuja ndani ya masaa 24.
Wasipokuja manake mechi inaweza kacheza na watu 600 pale ndani. Uwanja ni kweli, kwa sababu tiketi za VIP ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300. Kwa hiyo mchezo wa robo finali mpaka leo tiketi 300.
Wamesema msihusike na mechi yao kivyovyote, semaji.
Huko ni kutangatanga tu. Mimi nawashangaa, sijui kwa nini yani baada wazungumzie mechi yao, wao wanadili tu na Yanga.
Hawataki muhusike.
Sijui kwa nini yani. Yaani sijui kwa nini wanajishtukia.
Hamtaki muingie kwenye ile mechi.
Nimeona kwa mechi hii ndo wamefanya press conference 8 mechi hii peke yake. Kaanza msemaji, wamekuja wazee, wamekuja mababu, mabibi, wamekuja kina shangazi, wajomba. Leo nimeona watu wengine wameenda leo. Yaani wanakuja watu wote wanatangatanga. Yaani sisi tuna mambo yetu, tunajiandaa na mechi na Azam. Pambaneni na hali yenu. Yaani mkituzungumzia Yanga sio kwamba ndo mtahamasisha watu wenu waje uwanjani. Tumieni mbinu mbadala za kuhamasisha watu waje uwanjani. Watu wamegoma.
Semaji, kwenye mechi tatu za mwishoni Pacome Zouzoua ameibuka man of the match kwenye mechi tatu zote za mwishoni, alafu mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Pengine pia mnatangaza kama kisasi au kuna namna ambavyo pia mtaingia dhidi ya Azam?
Hapana, hapana, hapana. Sisi mechi ya leo imeisha hapa. Kesho tunakwenda kuanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam. Mchezo wa Azam ni mchezo mkubwa, unahitaji mipango mingi, unahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuyazungumza tu hapa kama tuko tayari na Azam, lazima kesho tukajiandae kwa ajili ya ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, na naamini kila mwana Yanga anajua ukubwa wake, anajua ugumu wake, na kila mmoja anakwenda kujiandaa pale Azam Complex.
Pacome the man of the match.
Pacome Zouzoua ni tuzo ya tatu mfululizo, lakini tuzo ya sita, ameniambia ni tuzo yake ya sita ya man of the match. Ukiwa una D2, maana yake hayo ni maandalizi ya most valuable player MVP wa ligi.
Player. MVP.
Unajua MVP wa ligi anapatikana kwa details kama hizi, yes.
Assist 9 goli 8, semaje?
Assist hizo ngapi? 9, goli 8, tuzo 6.
9 goli 8.
Hizo ni detail ndogo ndogo, sio kwamba naipangia kamati, lakini ni detail ndogo ndogo ambazo no, mimi unajua nimekuwa kwenye kamati ya tuzo for 2 years.
Mbona MVP wanamtaja upande mwingine?
Sio kama mnalijua ile waandishi. 2 years nimekuwa kwenye kamati ya tuzo. Kwa hiyo kuna some details zinakupelekea kuchagua most valuable player haihusishi tu magoli kwamba huyu ndio top scorer, hapana. Ndio maana tuzo wafungaji bora, alafu tuzo, yani mchezaji bora ni mchezaji ambaye mnaweza kwenda Kenya mkampeleka kwamba huyu ndio kioo cha wachezaji Tanzania. Sasa Pacome hatoshi? Niulize nyie, mkienda Malawi na Pacome mkasema ligi kuu ya NBC huyu ndio kioo chake, hatoshi?
Wanasema wana namba 10 kule.
Sasa ukimpeleka kule Kitale, si unakimbizwa?
Wanasema wana namba 10 kule.
Bana, asanteni sana ndugu zangu.
Semaji, kabla hujamalizia, kuna watu wanalihusisha shati lako hili la leo na shati la mtu fulani.
Hapana.
Kuna uhusiano wote wa shati lako?
Hili shati ni maandalizi ya Oktoba hili ndugu wangu, huwezi kuelewa.
Oktoba kuna jambo.
Vitu vya Oktoba hivi.
Kwamba kuna jambo eh?
Kuna jambo semaji.
Vitu vya Oktoba hivi.
Semaji, utabiri tarehe.